Ninakumbuka siku moja nilikuwa nasafiri kwa gari, mzee mwingine ameng'ang'ana kuelezea, unajua kuna wale watu ambao huamini na wamechochewa kuonyeshwa kwamba Baba Mtakatifu ni ile nambari 666, na akawa anaelezea na anasema hata imewekwa kwenye maita yake. Namuuliza, ushaiona maita ya Baba Mtakatifu inakaaje? Jamaa hawezi akakuelezea inakaaje. Kamwambia, tafadhali ongea vitu zenye unajua, vitu zenye haujui unaweza jiaibisha. Maswali niliyoelekeza kwa huyo mtu, stage iliyofuata ndiye alisimamisha akasema, niwekee hiyo kwa sababu mimi nimefika. Sababu unajua unaongea kitu yenye hujui. Unajua mzee mwingine hata alikuwa anapitia karibu na shule akasikia katoto kameulizwa 1 plus 1, kamoja kakasema 4. Mzee akasema inflation imeleta mambo baya. Mimi niliacha 1 plus 1 ni 2. Ilifika 4 lini? Unajua ndugu zangu, ndio ninasema ongea yenye unajua, si ndio? Hamjambo, tunavuka mwaka, usianze kuingia mwaka na vitu zako. Hata mimi sitaingia na vitu zangu. Wacha tuingie na vitu zetu, najua tuna uhakika na tunaweza kuthibitisha hicho tunachosema, kuliko uambiwe can you substantiate. Unaanza kuuliza ati umesema? You know? Ati umesema nini? Wacha tu substantiate kile ambacho tunasema. Wewe kama ni wa Mungu, simama upande wa nani? Wa Mungu. Usiwe kundumakuwili ya kwamba mguu mmoja ndiyo inataka kuwa ndani ya kanisa na ingine iko kwa shetani, kama yule mama ambaye kwa nyumba yake alikuwa ameweka altari mbili, moja kubwa katikati na ingine kando. Mama baada ya kubariki nyumba, unamuuliza mama, hii ni ya nini? Akasema, father, miaka inatusukuma. Na unajua wakati wowote tunaweza zima mataa ya hii dunia. Hii altari hii ni ya Mungu. Ninapoongea na Mungu mambo very serious, hapa ndio kuja. Lakini hujui kule mbele. Unaweza enda uambiwe na Mungu sikujui. Sasa in case Mungu akaniambia hanijui, haka kengine ni kanani? Ni kashetani. Ni at least atajua kwamba hata yeye nilikuwa ninambembeleza. You know, hapa mdomo unaongea Yesu ni Bwana, tusalimianeni za hewani, lakini maneno ya watu yenye unabeba mzito mzito, mtu anasema huyu ni wa kanisa ama ni wa kuokotwa. Unajua mdomo ukiangalia kitu kwa kwaya, wewe ndio wa kwanza uliona, hata uliona wenye walisoma leo. Mungu ni mwema. Achana na vitu za watu, enda na za kwako. Beba za kwako, ng'ang'ana na za kwako, ni ng'ang'ane na za kwangu. Tuseme ya kwamba Mungu atuhurumie na atusaidie tukutane mbinguni. Mungu awabariki.